Amaje wase, unaona ule madhe ule kwa chakula vile kuangalia ni kama anataka kuachia hiyo food. Ah, mimi simpendi.
But guys, do you think that's a good idea?
Yenyewe.
Ha?
What if tupelekeo maneno huko mbele, alafu tulete noma si wenyewe?
Ai, taleta aje?
Manze, mi sitaki maneno kaa hizo. I don't have time to waste.
Awe cheki sis, utulie ukuwe mlesi. Radako ni gani? Sijui mafua kama mafua kama obi. Hiyo chakula hatutaki.
Kani mbaya.
Kaa mbaya mbaya.
Bado umekaa mleo na ushaanza kupayuka sana.
Hata hujaonja chakula yenyewe.
Unajua nini?
Smart, wewe unaona aje juu ya hii maneno?
Mimi hata hiyo si nimekuambia hii chakula hata mimi sijaonja.
Lakini sasa si umeelezea wewe vile iko. Huyu unaendesha, huyu unaendesha, unakuwa tabu. Hata mimi juzi tumbo unauma lakini ukakunywa mwa steam.
Mimi vile unaniona hivi, vitu nimekula hiyo katina kaangua. Hakuna chakula ya shule inanishituanga. Ikiwa sijaionja, so inanitisha kwa nini? Nyinyi tesekeni peke yenu.
Mimi naweza kueleza venye hii mambo. Unajua sasa huku nimesikia ukisema ugali, ulikuwa tupikiwa hii tote. Huku ni mchele, githeri, ile telefisha ikisonga. Sandi, na unajua hii chakula ni ndogo bana, msia shibi.
Alafu imekauka.
Kwani wewe ndio prefect?
Eh?
Wewe ndio prefect?
Mimi sio prefect, hajafika.
Na unaongea kwa nini?
Ati prefect hajafika.
Si ndio?
Kumbe hata siku hizi tushiriki.
Wewe, Tendo, wewe unaona aje?
Mimi sioni. Lakini
Hata ujinga bwana, ongea kitu iko serious.
Oh, unieleze kuona aje?
Hata huyu uongee bwana.
Oh, mimi sina cha shida na chakula. Mimi niko na shida na hiyo mafuta umesema unaweka hapo ndani. Hiyo tumbo yangu na mafuta Haiendani, kwangi directly proportional, kwanga opposite divergent.
Haiendani.
Unaona? Nikikula hiyo mafuta tumbo yangu inaanza kuvibrate vibaya sana.
So tulete maandamano. Wewe unaunga mkono?
Mimi unajua ni mgeni kwa hii shule, lakini ningesuggest kwanza nitajuaje mnanidanganya? Hiyo chakula ikuje, tuonje kwanza, tujue ni mbaya. Ndio tufanye nini? Hatuwezi wa support.
Basi kitu tutafanya, hao wageni ni kama wanaanza kusumbua sumbua. Sisi tutaitisha mkutano, tufanye maandamano, sisi tuende zetu. Wacha hao wakule kule hii chakula, kama wataamua pia wafanye maandamano watafanya baadaye.
Jeni, sasa wewe umeamua aje?
Mi sina ubaya, lakini we kasichana usiongee kaa tunajuana, nitapita na wewe vinoma.
Cheki, mafuta na mafuaka, ongezeni volume. Si hatutaki chakula, hata kama nimekuja leo.
Wewe nyamaza, sisi wageni tuko janga hapa na ya pressure. Because nyinyi wenye mnakuanga hapa mnakuwa na shida ya tumbo.
Na nimemwambia
Shida ya tumbo.
Mafo,
Class silent, silent.
Kwani umenidanganya?
Oh.
Unajua nimekimbia huko kote natafuta Madam Deputy Principal simpati. Usinidanganye tena siku ingine. Okay.
Lakini sasa madam, sisi ulikuwa na shida kidogo. Ndio maana sisi uliona udanganye wewe. Pole, samea mimi ndio umesema. Lakini sisi huko na shida kidogo. Sisi unataka tu utume wewe uende uite principal.
Sasa si mngesema tu hivyo, kwa nini mnidanganye mnanifanya nakimbia huku na kama?
Pole, mimi umeomba msamaha. Nilikuwa nataka kwanza niongee na class mzima tuelewane. Sasa wewe uende uitie tu yeye, juu sisi unaumia sana.
Ni nini shida?
Makuwa kuelezea huyu.
Sasa class oye. Class oye. Sasa kitu iko hapa, wewe tuitie principal. Si mtakuja na principal, utakuja hata utasikia.
Hamtaki kuniambia, unajua naweza wasaidia lakini
Ni kitu hata utazungumza, hata wewe tunajua unaweza tusaidia. Tuitie principal.
Sasa mtaki kusoma lesson yangu, mtaka
Tunaomba.
Wacha smart.
Sasa lesson yako imeisha.
Si uelezee hata kama ukuli hiyo chakula.
Mwambie yeye.
Hata vile mimi nimesikia hapa kwa hii class, kitu nimesikia na sio na masikio na mapua.
Unasikia na mapua?
Nimesikia kitu hapa na mapua.
This school will show me wonders.
Ulifaa hii shule ilete ya pressure na nyingi.
Oh my God. Na pressure ya nini tena?
Kitu yenye inafanyikia vijana wacha sasa hivi wanaongea na mdomo. Wamekuwa wakipiga gitaa na isukuti hapa.
Wa.
Ndio hao.
Yaani makoka mjasikia.
Waambie. So ukisikia wakiongea hivyo, Ni vile hali hawataki kusema direct. Hata mimi oto nimekupiga parables. Si ndio? Ama pia wewe hujaelewa.
Haya, sasa shida yenu kubwa mnataka
Sasa shida yetu kubwa tuitie PRINCI na utafuatana na yeye utaisikia. Tunaomba tu ile lesson yako imeisha.
Ah, usikuje saa hii. Wewe usikuje. Wewe itia principal, tunataka kuongea na yeye. Sawa? Saa hii saa hii.
Lakini najua mnakatiza klasi yangu.
Si time yako umeisha.
Oh.
Fanya hivi. Unajua unaingianga huku late. Enda tuitie PRINCI madam.
Eh, hii story iishe. Sasa hata kama ni chai sisi utanunulia wewe. Wewe enda. Itia sisi madam, sisi we love you all. Yes.
Unajua mnaniongelesha hivyo vizuri tu ndio nimuite.
Sawa.
Sawa, acha nimuite.
Bye bye.
Sawa.
Sasa umeona hata uende uite. Na wewe bwana, maneno ya kuongea in parable sisi uelewi hiyo lugha.
Hata wanakaa poa akienda.
Kwani ukirudi haikuangi poa?
Hata wanakaa poa.
Matimi umeanza kuona wewe uko in love.
Wewe jina yako? Hey.
Sasa nyinyi mwalimu anauliza.
Mpaka uko smart.
Yes.
Eh? She has killed you totally.
So, uko smart, uongee vi smart. Sawa?
Yeah. Hujasikia?
Tulia. Wewe, usione kama unavizia vizia huko nyuma. Kuna mwenyewe pale, ule atakubomoa.
Kuvizia nini?
Eh?
Kuvizia nini?
Usijali, usione kama
Wewe cheki.
Principal mwenyewe ukuji.
Unashare na yeye msichana.
Hatushare.
Na mbona
Wewe Smart, kama unaona umekuja hapa kwa shule umeanza kujikamba kamba. Hii smart yako utapeleka kwenye umetoka. Basi unanijua? Wewe smart wewe, hii smart yako utapeleka huko nje. Hii smart usileta hapa.
Smart. Unajua huyu naye amekaa sana kwa hii class sana. Huyu. Ai, amekaa sana.
Unaona? Hiyo ndio nimefanya sasa umepewa prefect, yani unatosha hiyo because historia yote ya hii shule wewe ndio umebeba. Yaani wewe ni kama Ole Chesa ile. Wewe ni Ole Tiptip. In fact unafaa ukuwe mwalimu wetu wa history.
Si mimi niko paka kwa black.
Ngoja kwanza. Nyinyi mmeelewa hiyo kitu? Si mmeelewa hiyo kitu yani nimesema? Eh, si mmeelewa?
Yaani mnanisifu.
Ndio maana yeye ni prefect.
Amekaa sana. Kwa hiyo
Bado si unanielewa?
Yaani wewe umeelewa?
Unajua kwanza una
Tulia Smart.
Eh?
Sasa Mato, nilikuwa nakuuliza. Mmeelewa?
Kuwa mpole Smart usikie historia ya Mafoko. Huyu usikia alizaliwa kabla miezi 2. Na pia akili yake ikuangi 99% ya wao.
Hi class.
Hey.
Mna mpango gani kwa hii darasa?
Find out.
Kwanza na wewe. Sijui wanafunzi inastahili muwe na uniform sio? Ah. What's your name?
My name is Agi.
Agi. Agi. Is that your uniform?
My mother bought me from Sokoni.
Sokoni. So ukafikiria hapo unakuja sokoni. Ah? You need to have a right uniform, huh? Sasa mchezo eh? Kesho kuja na uniform, the right uniform. Suruali ya blue, sorry, ni skirt ya blue na nini? Ha? Okay, sawa. Pia wewe simama. Uko shida gani? Umekuja form 1 ama umekuja form 3?
Eh?
Umekuja form 1 ama form 3?
Form 1.
Kaa chini. Sio chini, kaa kwa kiti. Okay, mna shida, naona iko shida hapa. Iko shida gani? Mnapanga kufanya nini? Mmetoa Madam Diana kwa kuja kuniambia namna gani? Kuna shida gani?
Choma shule.
Ah? Na mimi najua hii shida kama ni makuoko wewe my friend, you are going home. Unaenda nyumbani. Shida iko wapi? Nataka mniambie kwangu kwa saizi.
Kuulize.
Kwanza wewe ni mgeni, unataka kuniambia nini sasa?
Ameshaona shida.
Makwaka. Shida iko wapi?
Sasa sisi hakuna shida, lakini ulikuwa umeona uite wewe ukuje juu juzi umekuwa na shida kidogo hapa na umenyamazia tu. Sisi chakula, upande wa chakula iko shida kwa principal. Because my sister here, Monita, she has been going through hard time ship. Yes. So unataka chakula utengeneze kidogo ndio sasa ukuwe unakula chakula tamu. Ile chakula unapikwa kwa jikoni ni chakula mbaya. Chumvi kwanza, hiyo chumvi si hatujui hiyo mama unabeba chumvi alafu unaweka mafuta taa mingi. Sasa hata umesahau juzi juzi kama githeri ya jana. Chumvi uliweka mafuta taa sasa kidogo mpaka sasa mafuta taa tena unabeba unaenda nayo nyumbani. So hiyo ndio shida iko nayo. Ama namna gani class?
Okay. Hiyo tu peke yake chumvi na githeri.
Hata chai una si juzi hata wewe umekuja ukilalamika chai umepewa nusu. Na tena haina maziwa. Hiyo Hiyo ndio.
Shitulinji. Inaitwa shitulinji.
Na kwa nini bwana mtayari aliniambia kuna wengine wanaendesha hapa gari ya moshi hapa? Gari naye alikuwa anaendesha gari ya moshi. Na kama mtu anaweza kuendesha gari ya moshi.
Mbona unaniconfuse?
Principal si kuendesha, anamaanisha kuhara.
Kuhara.
Hiyo sasa unatumia lugha nzuri.
Oh. Mimi nilikuwa nadhani anaendesha gari.
Principal, unaona unashangaa juu ni mbaya.
Kuhara.
Sasa mimi weka chini.
Oh.
Sasa kama mtu, unajua mimi kwa na kuendesha inatokea wapi? Sababu kama mtu unaendesha gari ya moshi vizuri na ugongi mtu na hakuna ajali yoyote, kuna ubaya gani? Sasa mimi naingia na wapi hapo? Lakini kama ni upande wa kuhara, si kama umekula vitu chafu wewe mwenyewe uko nje sababu yako.
Mwalimu, sio hivyo. Unajua ukimaanisha kuhara, tumekuita hapa tukueleze kila kitu, unaona? Sasa ukimaanisha kuhara, hiyo chakula tunapikiwa huku si mzuri. Hatupendezi na huyo mpishi.
Nani?
Chakula yenyewe ndogo.
Chakula ndogo.
Chakula ni ndogo.
Chakula iko kidogo unahara.
Sisi hiyo kidogo utahara. Ni ndogo lakini bado ni mbaya. Sijui tumewekewa nini ndani.
Tena ni masaa mingi unatumia kwenda kwa choo instead ukiwa kwa class ukisoma.
Aha. Kwa hivyo mlikuwa mnataka tufanye aje?
Mwalimu.
Tulikuwa tunataka kama unaweza tu aende umtafutie kazi kwingine.
Mwalimu.
Hadi watu wako nje wengi wanataka kazi. Mwingine anaweza kuja, sio tupendezi na wewe.
Wewe uko na mtu wa kwani wa kuleta mwingine?
Hadi huyu si mimi nilimleta, mimi sijui nilimtoa wapi.
Mwalimu.
Sawa.
Mimi sina shida na hiyo vitu yenu, juu hata sijawahi onja hiyo chakula, si ndio? Mimi kitu yenye naweza kuambia, mimi hata sijakuja shule kusoma. Nimekuja hapa mnipatie hiyo certificate yangu hata kama ni ya F, hata kama ni ya F niende nyumbani. Sisi kwetu ni malandlord. Mimi sihitaji nini, sijakuja kusoma. Ukinipea hata saa hii mimi naenda.
Sasa mimi niko na tata ya shosho yangu. Tata ya shosho yangu anataka kazi. Na najua
Kwa hivyo unataka mama huyo mama jikoni aende, wewe ndio dada yako.
Si ndio?
Wewe hujaelewa swali. Hujaelewa swali. Hajasema dada. Amesema
Wewe hata kuongelesha principal mbaya.
Sinamueleza.
Na unachomea chomea aje ule mzee? Kwani uelewi kitu?
Lakini teacher, ya hawa jamaa anasema mimi hata akili yangu nimetoka 25%.
Kwa nyingine ikabaki ngapi?
99.
Sisi wanasema mimi sikuwa na akili. Juu nimekaa kwa hii shule miaka 3 yote.
Nani anasema hivyo?
Alikuwa nani? Sema.
Nasikia.
Mwalimu yeye ndo anasema.
Nasikia.
Ah, sawa, labda umesahau. Kwa hivyo kama kuna mtu anasema next time ukisikia mtu akisema hivyo niambie.
Ni yeye amesema.
Na sasa kwa kusema kweli darasa, mambo ya jikoni sibadilishi chochote. I'm sorry. Na chakula itabaki hivyo hivyo. Sababu saa hizi chakula ni bei kali na school fees sijaongeza. Mnaanza kuongea ni kama mko kwa 5 star hotel. Ah? Simukae kama huyu landlord anasema anakuja kusoma, anakuja tu kusoma, kuchukua certificate. Sasa mambo mmesema nimesikia. Lakini hakuna kitu na change. Unasikia? Jambo la pili, hii school fees ya hii shule ni ndogo, ni kidogo sana.
Wewe mwenye anaona labda anaweza tafuta shule nyingine, yeye anaweza tafuta shule aende. Wanataka kusoma wabaki wasome.
Ai mwalimu. Hii school fees ndogo ndio yenye imefanya hata nikuje kwa hii shule. Mama yangu hawezi hata. Nilikuwa kwa shule ingine boarding, nimeteseka na school fees mwalimu. Yaani mimi nimetoka tu Oka juzi. Ninadhani hapa Azimio ndio mahali penye nitakuja kukaa mahali patulivu. Kumbe ni shida tena unatufukuza. Ha?
Mzee, mimi PRINCI nilikuwa naona to change diet like morning, tuna nini, tuende Kisii tukiwa tumeiva tiabe mbaya, unaona? Alafu bidhaa muhimu ikitimia tunachanganya na Umasai na Uluya hapo, sijui kama unanipata.
Ai, Mato, tuongee lugha yenye watu wanaelewa. Mabiex.
Makwaka. Wewe ndio umekaa kwa hii shule, wewe ni fosi.
Sijui.
Wewe si nilikwambia wewe ndio kitimikani. Tuambie sasa tiape ni nini? Tufafanulie.
Yaani mambo ya kumaanisha utaelewa.
Yaani mmeongea lugha yenye hata mtu haelewi. Mabiex, mandiape, hiyo mandiape ni nini?
Ya hizo zote sasa. Tuwekee kwa meza tuelewe.
Ati jamani.
Wewe umeelewa hiyo lugha?
Nilikwambia.
Hata prefect mzima hujaelewa. Wewe ongea ile kitu unaelewa.
Mimi ni kama nimeelewa kidogo. Kuchanganya Uluya na Umasai. Yaani si Masai wanapenda maziwa, Waluya wanapenda ugali. So ni kama anamaanisha kiango ugali na maziwa. Ama Mato?
Hiyo kitu sijawahi sikia wewe.
Umesema uongo.
Ati ugali na maziwa.
Kwani sisi kwani Waluya ni ukuyu?
Kwani maziwa wanakula nyama ama wanakula maziwa?
Sisi ni paka.
Okay, kwa ufupi ni kwamba hakuna kitu na change. Jikoni itabaki vile vile. Huyo mama wa jikoni atakuwa huko huko huko. Ataendelea kupika githeri na ile githeri mwenye anaona labda mafuta iko mingi ama nini, ataamua uamuzi wake, sawa?
Principal bwana.
Na hakuna kitu inabadilika, itabaki hivyo hivyo.
Sasa principal, si hurumia tu sisi, tumbo yetu ndio uko shida. Tumbo ndio unakuanga na shida, unaumwa.
Kama unataka kubeba lunch yako kutoka nyumbani, wewe beba. Sawa? Kama unaweza kubeba uvumilie chakula ya hapa ni sawa. Nimeenda.
Apprentice sina shida nayo. Mimi nimekuja hapa hata kama ni yangu natoka nayo, mimi nikwambia mimi ni landlord already. Unaona? Nimekuja hapa sitaki, ndio maana sitaki ku waste pesa yenu yangu ya landlord.
Na wewe unakuja kutangaza kila mtu wewe ni landlord.
Eh.
Hata tangu ukuje tu hapa hii shule.
Ndio nimekuja.
Sasa umekuja tu leo na unaambia watu landlord.
Hiki kelele nimekataza hajasikia.
Kwani ni landlord, ni wewe ndio landlord ama ni mimi? Si ni mimi. Nataka nikugawie.
Hakuna kitu mbaya caretaker kusoma ya landlord wake.
Mimi ndio boss wake.
Haya, mimi nimeenda. Lakini Mato, hiyo mambo nafikiria. Kama nitaweza badilisha nitaona. Kama sitabadilisha mtakaa hivyo.
Sawa, enda ufikirie tu vizuri uongee hata na Deo.
Na msome.
Uone vile utakuwa.
Sio mfikirie tu chakula peke yake.
Ah, sawa. Haya.
Kwanza wewe kumulika sana.
Naweza kuja certificate yangu.
Nakuwa. Maji.
Najua na nyinyi ndio mlikuwa mnamuongelesha.
Hapana, wewe ndio ulimuita basi.
Ah, wewe ndio ulianza kwanza wewe.
Mimi sikuanza. Unajua mkifanya hivi akuambia certificate yangu, mimi sitaki ni waste pesa yangu.
Wewe ndio ulimwangalia, ulidhani ni mpita njia wewe, ukamwangalia macho mbaya
Si wewe ni landlord, wewe ndio ulianza.
Wewe ndio ulimuita sijui pazuu. Wewe.
Sasa mimi sikuwa najua.
Wewe ukamuita mtu.
Sasa mimi lakini wacha tuombe, akikwambia mimi certificate yangu na ndio imenileta huku. Si mimi landlord. Mimi si landlord.
Hai yenyewe na wewe hata kama ulikuwa unakuja kwa shule.
Na wewe ni caretaker. Usisahau wewe ni caretaker wangu, ni ile tunasoma na wewe class moja.
Bana, mimi nashindwa huyu anatoka hivi kwa nyumba anakuja kwa shule.
Huyu Usimwongelee hivyo, usimwongelee hivyo.
Serious.
Unajua huyu naweza mpeleka kwe nini, eh?
Eh.
Eh.
Huyu
Akuwe boss wako, naweza mfanya akuwe boss wako tena.
Mtu wangu na wewe kwani unatishiwa sana Mati. Kila wakati huyu jamaa unatishia wewe sana. Kwani kama hiyo kazi yake huwezi fanya, huwezi survive ama?
Hata pesa ni kidogo tu. Ni ya kujifinyilia tu, ni kama kupe kwake tu. Huyu mtu hata hana mbele wala nyuma.
Na vile unatangaza tangaza wewe.
Wacha Mungu aturehemu.
Ukitoka hapa basi uangalie mahali unaenda, sawa?
Sawa, nitakuwa nakuja shule kusoma.
Utajilipia na nini?
Na tutapatana kwa ploti, nitakusomea.
Usomee landlord, sio?
Nyinyi unafurahia.
Ameshindwa kusoma kitabu.
So class.
Landlord anataka kusomea.
So class.
Amekupatia kazi.
Unasomea watoto wako bwana, unasomea watoto wako, usomee landlord, utanisomea kweli. Unasomea watoto wako na bibi yako.
Cheki nyamaza bwana, tunataka kusoma sasa.
Wewe naye ni mfupi na
Sisi unataka kusoma ama unaenda nje? Sisi unataka utengeneze. Si unaenda sasa uende ucheze. We want to make an announcement. Unajua hii watu yote umekuja wageni na hakuna kitu unaelewa. Mara nasikia huyu na unaona huko na ndevu mingi kushinda wewe, unaanza kubishana na wewe. Huyu ndio bazu wa huyu class.
Nimemjua.
Umemjua?
Mchimba migodi.
Umemjua leo?
Utakasirika na wewe.
Umemjua leo?
Nishasema.
Bazua ama wewe umekujia certificate kama mimi.
Wewe amekaa form 1 miaka 3
Unaharibu maneno.
Miaka 3 eh?
na form 2.
Uko na contract na mwenye shule.
Yaani kali
Hiyo nani kali ndugu yangu?
Miaka yenye ni triplets.
Jana angekuwa wewe, nishasimama.
Ukasirike.
Angekuwa mimi wewe.
Usikasirike, upige yeye. Usipige yeye.
Sasa huyu anaweza piga na muone vile namwangalia.
Wacheni hiyo. Unajua huyu utapanda hii stool na upige wewe. Kama unapanda stool.
Lakini hii kitu ni yangu, wachane nayo. Twende nje. Twende, nataka kukuambia kitu.
Bana, nitakuja kwa pesa yangu.
Twende. Kuja, kuja, kuja. Sasa vile mmesikia kizeni chakula hivyo, kila kitu ni hivyo, hakuna kitu wanatengeneza. So tuendelee.
Na nilikwambia mwanzoni wache kiherehere, hawatafanya kitu wakakataa kusikia.
Wewe ndio uko na kiherehere. Kwanza huyu ulikuwa umesahau kuambia wewe. Ulikuwa umesahau kuambia wewe. Nimesikia fununu wakati huyu unaona tuliingia wewe hukusikia. Huyu unaambia huyu ati wewe vile unaongea unafurahisha yeye kabisa, unaendelea kuongeza mapenzi. Si maana wewe ulisikia saa ile mlikuwa mmekaa pale. Huyu ukisema ati unafurahia vile huyu unaongea unaanza kumuingiza mapenzi.
Huyu ama huyu?
Huyu Saa ile ulikuja.
Saa ngapi? Si mimi.
Si ni ukweli? Mimi nafurahia nini sauti yake.
Oh, nimekumbuka.
Hata akiongea, hebu ongea kidogo usikie vile atasema.
Kuhusu nini?
Ona.
Unaona?
Ongea tena.
Huyu mzee anacheza na mimi.
Na kwani huyu ni mtetezi wako nini? Mnashia huyo msichana. Acha niwaambie.
Wacha tutamshika huko nje tunamfinya.
Angalia, si uambie mbele yao. Wapendi.
Makwaka twende.
Wewe twende. Wewe kama unapata unashika huyu tutakosana. Kama kuna kitu kingine mnacheza nayo, hii mmoja.
Hakuna shida. Hakuna shida. Makwara. Acha mimi nibaki tu na mkokoteni yangu.
Kila mtu aende nyumbani na kitu yenye alikujia shule.
Ulikuja certificate na una.
Ili certificate sasa nipate principal.
Ulikuja certificate na una.
Naona huyo sauti yangu kuja.
Jaribu. Wewe